Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Ni kuwa sasa ni takriban miaka 30 tangu siasa za VyamaVingi zishike hatamu nchini Tanzania, nchini Kenya, nchini Malawi, nchini Zambia. Wapinzani wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa mpaka wameweza kushika madaraka. Je, kwa maoni yako ni nini hasa kinakwamisha mafanikio ya vyama vya upinzani nchini Tanzania?
Asante. Kwanza ni swali zuri sana. Mimi nimekuwa kwenye siasa muda mrefu na nimekaa na kama kiongozi wa kambi upinzani, nikiongoza vyama vyote vya upinzani ndani ya bunge. Moja ambalo nimejifunza wakati wote ule, pale mnaposhirikiana mkafanya kazi pamoja, mnapata nguvu kubwa sana. Sisi tulikuwa wachache ndani ya bunge katika 75, 78 kama hivi. Lakini tulifika pale mpaka waziri mkuu akajiuzulu ndani ya bunge lile na mawaziri kadha wakajiuzulu. Tulikuwa na very strong opposition group ndani ya bunge. Na tulikuwa tukwambiana kabisa na Dr. Slaa, huu umoja tulio ndani huu usaidie kujenga umoja walioko nje. Tatizo ambalo lipo na litaendelea kuwepo Tanzania kwa vyama vyetu ni mambo matatu. La kwanza, ubinafsi. Mmoja akishakuwa mkubwa anajiona mkubwa, hataki mwingine. Leo ACT Wazalendo wanajiona wakubwa pale, hataki chama chochote kingine kusikizana. Kwa hivyo wale wale wanatumika kwa hujumu wao. Same as CHADEMA wanajiona wakubwa, hawataki watu wengine. Sasa hawa kama mshakumbana kama na opposition, mshirikiane. Mbona tulishirikiana bungeni tukafanya kazi nzuri? Inashirikiana, lakini tuliacha ubinafsi. Tukasema hapana, sisi ni grupu hapa na mimi nawaongoza, tukubaliane taratibu zetu, kanuni zetu hizi hapa, tuziheshimu, tuongozane, twende vizuri. Kwa hivyo hilo moja ambalo linarudisha nyuma sana, ubinafsi. La pili linarudisha nyuma ni rasilimali. Rasilimali hasa rasilimali fedha ni tatizo kubwa sana. Hili nalo linasumbua sana vyama vya upinzani. CCM ni kama advantage kwao. Wale wenye nguvu zao na kipesa zao wanawacha. Hawa wadogo wadogo wanawasaidia hapa na pale, wana survive, hawawezi kwa wagomvi kwa kubwa sana wa CCM. Kwa hivyo rasilimali nalo ni tatizo. Lakini kuna tatizo kubwa zaidi kuliko la rasilimali, nalo ni rushwa. Na rushwa iko katika sehemu kama tatu. Rushwa ndani ya vyama vyetu vya siasa, rushwa nje ya vyama vya siasa, rushwa nje ya nchi ya Tanzania. Kwamba nyinyi chama fulani fuateni sera zetu, tunaoana wanaume kwa wanaume na kadhalika na kadhalika, tunakupeni hela. Ni rushwa. Tayari hicho chama kwa siasa za ndani ya nchi hakitofanya kazi. Sasa hii rushwa hii imefanya mpaka mfumo wetu wa siasa nao uwe mbaya sana. Na hii ndio waliotupandikiza wenzetu wa Europe, Western Europe. Haya mambo tunayoiga haya ndio yametupelekea mpaka hapa tulipofika. Kwa hivyo kwa opposition kusimama kwa chama ambacho kinajireform, makuuliza vyama vingine mbona vimefanikiwa Malawi na kadhalika. CCM inajireform kila dakika 5. CCM ilikuwa haitumii wataalamu. Sasa hii kama kuna chama kinatumia wataalamu wa ndani na nje ni CCM. CCM walikuwa zamani hawashughuliki kukusanya rasilimali sana. CCM inashukana rasilimali nyingi sana wanazo. CCM wao wenyewe wanachunguzana, wanafuatiliana kwelikweli. Lakini CCM wajitahidi sana kupunguza gomvi zao zenyewe kwa ndani, wanazitatua wenyewe kwa ndani kwa ndani. Sisi tunaambuana kwenye magazeti, tunafukuzana, tunalaumiana. Hivi nakwambia, nikwambia wenzangu, CUF ilipokuwa imefikia, CUF ambapo ilipokuwa imefikia, hivi kuna jambo lolote la kushinda CUF kuchukua serikali? Hamna. Lakini leo unakuta wenyewe kwa wenyewe ndani mnauana kwa sababu ya rushwa ambayo imeingia katika vyama vyetu sisi. Sasa vitu vitatu hivi vinatuandama katika vyama vyetu. Nakumbuka kesi ya Mobutu, alikuwa na vyama zaidi ya 300 pale Kongo. Asema naye ana demokrasia. Hakuna vyama ambavyo vinaweza kupambana kwa Tanzania visinge vizidi vinne. Vikaungana, vikashikamana, vikafanya kazi. CUF Zanzibar ingeweza kufanya kazi nzuri sana, na hata bara kwa kiasi fulani CHADEMA ikishirikiana na vyama vingine vitatu viwili vinaweza kufanya kazi nzuri sana. Lakini lazima waache ubinafsi. Lazima waache kujiona kama wao ni wakubwa. Wakijiona hivyo, CCM wana manuva nyingi sana. Na hata wa Malawi mimi nakumbuka Muluzi ilikuwa Home Affairs pale, tulimsaidia siku kumpa pasipoti.
Kusaidia Malawi. Kaingia pale opposition na kufanya chochote cha maana. Kwa hivyo hakuna guarantee vile vile kwamba chama cha upinzani kikichukua serikali ndio kitafanya vizuri hata kidogo. Na hili ndio tatizo ambalo linatokea hivi sasa, kwamba wananchi sasa Tanzania wanajiuliza, opposition wanatuambia nini? Sasa hivi tuna hospitali mpaka vijijini, tuna vituo vya afya mpaka vijijini, tuna maji mpaka vijijini, tuna umeme mpaka vijijini, kuna barabara za vijijini vinatengenezwa. Hawa opposition kwa tabia hii walionayo ya rushwa, tabia hii walionayo kusikiza wakubwa huko nje, kwa hiyo watatufikisha tunakotaka kwenda? Kwa hivyo uaminifu wetu pia kwa wananchi nao sio nzuri. Watu wanatuzama sana kweli kweli. Na ndio maana kama sisi tunasema ADC tu pamoja na uchanga wetu, lakini tumeweza kufanya kazi kubwa sana katika kila eneo tulilokamata, tumelikamata vizuri. Kwa sababu gani? Wananchi wanatuona kabisa kwa kuna kiongozi ana heshima, anaheshimika, anajiheshimu. Na hili ndio kosa ambalo linapatikana, kwamba leo wakitaka kukulaumu, kukuumbua wenzetu, wanakuumbua kwa sababu una weakness nyingi sana kama kiongozi. Wananchi wanasikia wale, mnarushwa, mnagombania fedha kwa ndani, huyu ana miradi, huyu ana hili, huyu ana hili, huyu ana hili, lakini hawapati kiongozi wakasema huyu bwana ni clean. Na hilo nafikiri ndio tatizo ambalo hata wenzangu na wakati nawarithisha, naambia naondoka hapa, sijapata mtu kuninyooshea kidole. Naomba na nyinyi msinyoshe kidole.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.